Wasisononeke, wasiumie kwa sababu mbili.
Wasiumie.
Kwa sababu mbili. Kwanza, wamefungwa na timu bora. Hii ni Wydad ndugu zangu.
Nakuangalia.
Wamefungwa na timu bora. Kwa hiyo wasisononeke. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, waache uchu. Wao msimu huu wamefanikiwa kuingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Ni mafanikio makubwa. Yaani kupoteza mechi hii isiwafanye wakaanza kujitia unyonge wakasahau kusherehekea mafanikio walioyapata. Wameingia hatua ya makundi, hayo ni mafanikio tosha, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wanatakiwa wajipongeze kwa kufika hapa na sasa hivi wafanye kama wanatalii hatua ya makundi. Sisi tupo. Tutaendeleza hizi mbio za kijiti kwa sababu kwa dalili ninazoziona ndugu zangu wanaweza kawa ni kibonde kwenye kundi lao. Lakini mwisho wa siku bado tuwapongeze, wamecheza vizuri, wamepata nafasi nyingi, wametengeneza, lakini kwa bahati mbaya wameshindwa kuzitumia kuwa magoli. Na ndio mpira ulivyo. Ukichezea nafasi mpinzani wako anaweza akaja akabadilisha matokeo ndani ya dakika moja.
Na kabla tujaja kwenu nyinyi pia Young Africans naye katoa suluhu bila kufungana kule Algeria, alama moja ugenini.
Ugenini matokeo ya sare ni matokeo mazuri, to be honest. Ni matokeo mazuri. Kwa hiyo sikujua matokeo ya Yanga ndo ananiambia sasa hivi, lakini matokeo mazuri. Ila bado safari inaendelea. Azam wana mechi 4, Yanga wana mechi 4 na tusisahau Singida Black Stars tunacheza hapa Jumapili hii. Kwa hiyo msiondoke ndugu zangu. Simple eh? Tunakuja hapa kukazana msuli hapa na Stellenbosch wa South. Jumapili saa 1 mida kama ya leo. Singida Black Stars tunakutana hapa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo Azam sisi tutaenda kuwabebea huu msalaba. Hatuwezi kukubali hapa tupoteze mechi, timu mbili zipoteze mfululizo. Watanzania sio wanyonge kihivyo. Sio wanyonge kihivyo. Kwa hiyo ndugu zangu mje kwa wingi. Sawa sawa eh? Na mvae jezi za Singida. Simuona mimi nimekuja hapa nimevaa jezi ya Azam. Na nyie mkija mvae jezi za Singida. Na Azam amenihakikishia watakuja wamevaa jezi za Singida. Kwa mwisho wa siku ni mechi zetu, tu support timu zetu.
Kuna kitu ambacho pengine mmeondoka nacho kama Singida, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuwasupport Azam FC ikiwa imesalia siku moja tukuelekea kwenye mchezo wetu.
Yes. Kwanza tumekuja kwa sababu mbili. Tumekuja kuangalia mchezo huu kwa sababu tuko Zanzibar. Tupo Zanzibar na tumefanya mazoezi jioni tu hapa uwanja wa nje hapo. Kwa ilikuwa ni fursa ya kuja kutazama mechi. Pili, kuwa support Azam FC kwa sababu ni wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Tatu, wataalamu wetu walikuwepo hapa kuangalia pia game. Kwa hiyo hizi ni mechi za CAF. Unapata nafasi ya kuja kutazama, unatazama ili kuweza kuondoka na mali matatu. Kwa naamini kocha Miguel Gamondi alikuwepo. Alikuja sasa na kofia mbili kama kocha wa timu ya taifa ya Taifa Stars, lakini pia kama kocha wa Singida Black Stars. Kuna vitu naamini ameviona na ataenda kuvifanyia kazi kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumapili.
Bado imani ipo kwa wanalambalamba kwa sababu ni mechi mbili wanapoteza na wameruhusu magoli matatu.
Imani iwepo isiwepo, Azam hawatakiwi kuwa na unyonge hata kidogo. Wasisahau kusherehekea mafanikio yao. Hilo ndo kubwa. Hatua ya makundi ni mafanikio makubwa kwa msimu huu. Wajipange kwa ajili ya hatua ijayo. Asanteni sana.
Mwite Zaka na kuita Zaka.
Zaka, njoo ndugu yangu.
Zaka bwana huyo. Mwambie kwa vitendo asikie.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ukimwangalia sura yake na unyonge hapo.
Hii sura ndio maana nikamuita kwenye kamera. Hii sura hutakiwi kuwa nayo, shekhe wangu.
Kwa nini?
Nimetoka kuambia wanahabari, Azam wakati huu ambapo mnajisononesha kwa matokeo ya kupoteza, mkumbuke mna sababu mbili. Kwanza, mmepoteza dhidi ya timu bora. Lakini pili, msisahau kushangilia mafanikio yenu. Mmeingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo matokeo ya hizi group stage yasiwafanye mkajianza kujiona kama hamna cha kusherehekea. Furahieni matokeo yenu na msio walafi. Msimu ujao inshallah mtafanya vizuri.
Jana anaifuatilia sana Azam.
Nawafuatilia sana.
Kimsingi ni kwamba tumepoteza dhidi ya timu bora kabla ya mchezo, lakini kwenye mchezo sisi tulikuwa timu bora na timu bora imepoteza.
Naam, sahihi.
Kabla ya mchezo kila mtu alisema Wydad bla bla, Wydad vile, lakini kwa namna tulivyocheza siamini kama kuna mtu ambaye kwa mfano hii mechi tungeshinda sisi angesema tumeshinda kwa performance ambayo tumeonyesha ilikuwa inazidi kushinda. Labda na nyinyi mtatusaidia kwamba labda nyinyi waandishi mlikuwa mnaangalia vizuri goli tulifunga, mtatuambia lile goli kama lilikuwa lina shida. Kuna tukio, kuna incident kama ilikuwa inastahili kama penalty hivi, sijui nyinyi ndio mtaweza kujua. Lakini yatoe hayo. Kikubwa ni kwamba tuliweza kufika yale maeneo. Kama tuliweza kufika pale na dhidi ya timu ambayo kila mtu alipa nafasi kubwa sana, maana yake tuliweza kufika pale dhidi ya mwingine yoyote. Na leo refa amekataa goli, siku nyingine atakubali.
Leo refa kaona sio penalty, siku nyingine ataona itakuwa penalty na tutashinda.
Babu Zaka, haya yanawafunza nini kama wachanga kwenye hatua hizi za makundi?
Ni ukomavu kwa maana kwamba kwenye kundi letu Wydad ndio timu iliyopewa nafasi kubwa sana kabla. Kila mtu alikuwa anaona hii ndio timu ambayo itafunika wote. So tumekwenda nao na tumecheza kwa kiwango kile. Maana yake kama ile performance tukiiweka kwenye mechi zingine zote, hakuna ambaye anaweza akatusumbua sana. So sisi tunaichukua hiyo na tunajaribu kuhamisha hii performance kwenye mechi nyingine zilizobaki.
Kwa Azam, namna ambavyo wamecheza na performance yao hii leo, unaweza ukatoa na pengine asilimia ngapi na nini ambacho unaweza ukazungumza hata kwa wachezaji kile ambacho wakirekebisha labda, kwa sababu mtakwenda nyumbani kwao?
Cha kurekebisha zaidi ni kubadilisha nafasi kwa magoli. Mchezo uliopita pia tulipata nafasi nyingi hatukufunga. Mchezo huu pia tulipata nafasi nyingi hatukufunga. So kitu ambacho anatakiwa wabadilishe ni kuwa kali zaidi kwenye kutumia nafasi. Hiyo ndio kitu ambacho kinaweza kukuhakikishia ushindi au alama kwenye hatua kama hizi dhidi ya timu bora kama hizi. Unapokuwa unapata niambie, Wydad wameshinda, wamepata nafasi ngapi leo? Chache sana wametumia. Unafahamu eh? Moja kipa alicheza, nyingine hiyo imekuwa goli. So hakuna kitu kingine chochote ambacho walikifanya zaidi ya hapo. Hiyo ndo levels ambazo ziko kwenye mashindano kama haya, kwenye hatua kama hizi. Na ndo kitu ambacho tunataka wachezaji wetu wafike huko, na inshallah tutafanya vizuri.
Zaka, mimi niwapongeze kwanza, mmecheza vizuri tofauti na watu wengi ambavyo walitarajia. Naweza nikasema kwamba kilichotokea leo ni experience imeamua ama ni fluke ambayo kwenye football inatokea.
Ubora na experience. Unafahamu timu kuwa bora hata kwenye kutumia nafasi tu, kama unapata, kwa sababu sio hata timu hiyo bora kiasi gani haitoingia uwanjani itengeneze nafasi 200 kila mechi. Kuna mechi mnakamatwa kweli kweli, lakini kwenye mechi kama hizo ukiweza kupata matokeo ndio ubora. So hiyo ni heshima kwa wapinzani wetu kwamba against all odds tumewadominate, tumefanya kila kitu, lakini mwisho wa siku unatakiwa ushinde hizi mechi. Hii hatua ni ya kushinda. Wamefanya wanachoweza kufanya, wameshinda, imeisha. So hiyo inatuonesha kwamba wenzetu wana uzoefu wa kutosha, lakini wana ubora pia wa kuweza kuamua mechi katika mazingira magumu.
Kwa aina ya matokeo ambayo mmeyapata, ni mechi ya pili mnapoteza Zaka, matumaini bado yapo katika mechi ambazo zimesalia?
Ya, matumaini bado yapo kwa sababu kuna mechi nne mbele, na sio tu sisi tunatakiwa tupoteze, hata wao wenzetu wana nafasi za kupoteza pia. Hizi mechi atapoteza huyu, atapoteza huyu, utashinda wewe, utampunguza huyu, tutafika huko mbele. Mimi tunaamini kwamba nafasi bado tunayo na tutatumia vizuri nafasi hiyo, kwa sababu so mechi zilizobakia ziko baada ya dirisha dogo. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kuendelea kujiimarisha kwenye timu yetu. Tunayo nafasi ya majeruhi wetu kupona na kurudi kwenye timu, unafahamu hizo zote zipo, ya kufanya mazoezi zaidi. So naamini kabisa nafasi ya kurekebisha timu tunayo na kubadilisha msimamo wa kundi.
Unadhani ubora wa kikosi ndio umefanya mpoteze mchezo wa leo?
Nadhani nishajibu hilo swali.
Zaka, kauli mbiu ya Sisi Puede inawezekana inaendelea kutumika katika mechi ambazo zimesalia huko mbele na inatumika kama morali ama kuwatia hasira zaidi.
Ile kauli imeisha leo.
Imeishia leo hapa.
Ya ile ilikuwa kwa ajili ya mechi hii. Huko mbele tutakuja na kauli zingine. Sisi ni matajiri wa kauli hizi, tunazo nyingi sana.
Kwa tegemeo lolote linaweza likatokea huko mbeleni.
Yeah.
Sasa tumeona mashabiki ambao wamefika hapa leo kwa ajili ya kuwapa support na tumeona mchango wao pia.
Sawa sawa.
Unazungumza nini labda?
Tunawashukuru sana. Wamefanya kitu kikubwa ambacho tumekiona na tunathamini sana mchango wao. Lakini mashabiki ndio wenye timu. So wenye timu walikuja kwenye timu yao kuishabikia, kuishangilia timu yao, kuiunga mkono timu yao. Timu inapopoteza tumepoteza wote. Mashabiki wamepoteza, wachezaji wamepoteza na kila mmoja akapoteza kwenye timu. So wamekuja, tumepoteza pamoja, tuna maumivu pamoja, lakini tunacho cha kujivunia kwamba kwa namna tunaona timu yetu tunapiga hatua kidogo kidogo kwenda mbele, na Roma haikujengwa siku moja.
Sawa sawa.